Nafahamu wote kwamba kwenye magereza yetu karibu yote kuna mrundikano mkubwa sana wa mahabusu na wafungwa. Wafungwa hakuna tatizo, lakini shida ni mahabusu. Kwa taarifa ninazozipata na zile ziara zetu, ni magereza machache sana ambayo yanabeba mahabusu na wafungwa kwa uwezo wake. Nadhani ni gereza la Maswa na mengine machache sana. Lakini magereza yaliyo mengi hali sio nzuri. Hali sio nzuri kabisa. Lakini kibaya zaidi, mahabusu ni wengi kuliko wafungwa. Hili ni jukumu letu. Ni ukweli Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshasema mara kadhaa. Akija kusema mara ya tatu, sijui kama mimi nitabaki kuwa DPP, sijui mtanitafutia mahali pa kwenda labda. Na mimi siko tayari. Sasa kabla mimi sijatoka basi tutatoka wote. Kama ni kutoka basi tutoke wote. Kwa hili ni jambo ambalo nataka tulijadili kwa kina, sawa? Kwa upana wake kabisa ili tupate suluhu. Lakini mnafahamu pia kwamba kuna mrundikano mkubwa wa mashauri mahakamani. Niwapongeze, mmefanya kazi nzuri sana. Mmefanya kazi nzuri sana ya kupunguza huu msongamano. Lakini bado upo. Bado upo. Na sisi tuna role kubwa sana. Kwa katika kikao kazi hiki, hili pia tulijadili kwa kina. Tulijadili kwa kina na tuje na suluhisho. Tunapunguzeje huu mrundikano wa mashauri mahakamani? Yako mengine ni ya muda mrefu, yako mengine kwa nature yake yana justifications kwa nini yamekaa muda mrefu, lakini tupate suluhu kupitia kikao kazi hiki. Kwa hili eneo la taarifa mnazozileta na takwimu zile mnazozileta ni eneo ambalo nataka tuliangalie vizuri. RPO, hakikisha taarifa zinazokuja ni za ukweli. Hakikisha taarifa unazozileta ni za ukweli, ili tusije tukamislead. Tunasemaga sensa ni kwa maendeleo ya sasa na hizi takwimu sisi zitatusaidia kupanga mipango ya maendeleo ya ofisi yetu. Itatusaidia kujua wapi tupeleke resources kiasi gani. Kuna mara pia nilikuwa nawaambia hapa, kwenye mgao wa fedha mnapata kidogo kwa sababu mnaonekana hamna kazi. Lakini ukifika mkoani kule unagundua, huyu jamaa bwana ana kazi nyingi sana. Ila namna ya taarifa unazozileta hatuwezi kukuletea mawakili kwa mfano. Kama wewe ripoti zako zinaonyesha una kesi kidogo, utaona nguvu kazi ulionayo inakutosha. Tupeleke mahali ambapo anaripoti ana kesi nyingi, ana mzigo mkubwa. Lakini kumbe una kesi nyingi ila tu namna unavyoripoti zingine unazipotezea huko, majalada mengine yamefungwa huko, majalada mengine kwa kwenye eneo la takwimu nataka tuliangalie vizuri ili tuwe na takwimu zinazo reflect uhalisia. Mara PO, takwimu za mahakama za mwanzo zile tunazihitaji kwa sababu zile ni kesi za jinai, tunataka tupate taarifa zake. Kesi ngapi zimesajiliwa, kesi ngapi zimeisha, zimeishaje, faini kiasi gani? Yaani tunataka zile taarifa za mahakama za mwanzo tuzipate.
Kwa hiyo ni eneo muhimu sana tuliangalie na tulijadili na kulipatia ufumbuzi. Lakini tuna majalada ya rushwa na uhujumu uchumi. Haya nayo tuyajadili. Mapitio ya majalada haya. Majalada haya yako sensitive. Kwanza, baadhi ya watuhumiwa kwenye majalada haya ni watumishi wa umma, ni watumishi wenzetu. Wanashtakiwa, kesi zinakaa miaka miwili mitatu, baadaye tunafuta, na sababu hakuna ushahidi wa kutosha. Huyu mtumishi tumemuumiza, tumemharibia keria yake, tumeumiza familia yake. Kwa hiyo ana sensitivity ya aina yake. Lakini pia makosa haya mengine hayana dhamana, kwa hiyo anashikilia watu mahabusu. Lakini hata yale yenye dhamana, amount ikishakuwa kubwa, complications za kupata dhamana zinakuwa kubwa pia. Kwa hiyo kuna watu wengine dhamana ziko wazi, lakini wako mahabusu. Lakini hapa kuna fedha ya umma imepotea. Kwa kuyafanya mashauri haya kwa weledi, kwa umakini, kwa haraka, kuna advantage kwa kila upande. Hebu tujadili pia, tuyapitie haya. Ndugu zangu, sisi tumeambiwa ni walinzi wa haki. Sisi sio wanaharakati, eh? Lakini sisi tuna jukumu la kulinda haki, hasa zile ambazo zinaangukia kwenye jinai. Tuifanye kazi hii kwa umahiri, tuifanye kwa weledi, lakini tuifanye vizuri. Kwa siku za karibuni, wimbi la uhalifu limeanza kuongezeka. Limeanza kuongezeka kwenye nyanja zote. Kuna wale vijana wadogo wadogo wale wanajiita panyarodi, mmewaona kwenye baadhi ya mikoa. Lakini na ubadhirifu wa fedha za umma umeanza kuongezeka, na makosa mengine yameanza kuongezeka kwa kasi sana. Sijui kama MRPO na viongozi wenzangu mnafuatilia. Tunalo jukumu la kufanya hapa. Mengine yanaweza kaonekana sio ya kwetu pase, lakini mimi nimekuwa nikiulizwa, sasa hawa panyarodi DPP. Mwanzoni nilikuwa nasema, sasa hii si aulizwe DCI, aulizwe IGP. Yeye agundua, kumbe ni la kwangu.
Na mimi sasa nalileta kwenu RPO. Na mimi naanza kuuliza hao panyarodi RPO, ili wewe na wadau wako pale mkae. Wewe una jukumu la coordinate investigation, si ndio? Nadhani ndio hapo sisi tunapoingia. Lakini sisi tuna jukumu la kuendesha mashtaka.